Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkuu wa wilaya Kilindi mkoani Tanga, Abel Busalama, amewataka wananchi kuacha kudharau miradi ya maji inayotolewa na wadau, huku akiwataka kuitunza. Mkuu huyo wa wilaya amesema hayo wakati akipokea msaada wa visima vitatu vya maji kutoka taasisi ya Hamdan Group katika kata ya Jaila na kusema kuwa visima hivyo ni msaada mkubwa kwa wananchi.
Hii miradi sio kuidharau hata mradi mkubwa utakapokuja. Kwa hiyo tunawaomba kwanza kabisa wananchi mtunze mtandao huu wa huu mradi. Maji haya myatumie vizuri, lakini wasimamizi wake msigombane mbele ya safari. Siende mkagombana mbele ya safari. Hivi vyote tunavipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mkigombana mnaweza kushangaa kisima kinakauka.
Mwakilishi wa taasisi ya Hamdan Group wilaya Handeni, Habibu Mbota, akatoa maelekezo ni jinsi gani visima hivyo vinatakiwa kusimamiwa kwa taasisi za dini na serikali.
Kisima cha kwanza tumechimba Sangeni, kisima cha pili tumechimba Kolanga, lakini kisima cha tatu ni hiki hapa. Utaratibu wetu kwa visima ambavyo vyanzo vyake vinakuwa karibu na nyumba ya ibada, huwa tunapenda sana kushauri uongozi wa serikali ya kijiji ushirikiane na uongozi wa kamati ya msikiti kwa namna ya kuendesha kisima ili msikiti upate maji, lakini wananchi wapate maji kwa utaratibu ambao utaipendeza serikali.
Mkazi wa kijiji cha Mangidi, Hajira Kimonje, amewaomba wadau hao kuangalia uwezekano wa kuongeza kisima kingine, kwani wananchi waliopo kijijini hapo ni wengi.
Tulikuwa tunaomba hivi, vijiji viko viwili, kuna kijiji cha Msende, kuna kijiji cha Mangidi. Mimi ni mkazi wa Mangidi. Kwa maana hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano basi tupate kisima cha pili lao angalau kijiji cha Mangidi, kwa sababu msongamano utakuwa mkubwa, watu ni wengi sana. Vijiji ni viwili ila vina watu wengi sana.
Kata ya Jaila ipo mpakani kabisa kati ya wilaya ya Kilindi na Handeni ambayo haina vyanzo vya maji vya kutosha. Kutoka hapa wilayani Kilindi mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.